Tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, wauingia nawe Kanaani, wateule njooni. Wanangu mje sikieni, mpeni mioyo kwa shangwe, yeye chaguo la mbinguni, jiandaeni njoo. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani, wateule njooni. Anasikia sala zenu, je, twahisi uwepo wake? Kwa neema atawalipa wenye dhambi njooni. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani, wateule njooni. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Baba unayeishi milele, wewe Mungu uliyekuwako kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, lakini wewe ambaye umeendelea kuwepo hata hivi leo na utakaye kuwepo. Baba, wewe ambaye umetupa majira mbalimbali na nyakati tofauti tofauti, lakini kupitia kwazo ni kutokana na vile ambavyo uliweza kuumba ulimwengu, ukaumba mbingu hata nchi, lakini ukaumba vile vyote vilivyoko hata vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Lakini Baba, kwa kuwa ulikuwa nao upendo kwa mwanadamu, ulipokuwa tayari umemuumba yeye, ulimpa mamlaka ya kuvitawala na kuvitiisha vile vyote ambavyo wewe mwenyewe uliviumba, na ukiwa umekwisha kumfanya kama msaidizi wako. Tazama, ni siku nyingine mpya ambapo tunatoka mbali hata karibu. Tunakuja mahala hapa ikiwa imekupendeza machoni pako, kwa maana wewe Baba umetupa kibali na tumekuja hapa kutoka huku na huko ili tuweze kukufanyia ibada, kwa maana wewe Baba ndiye unayestahili kufanyiwa ibada. Tazama Baba, ikiwa ni siku nyingine mpya, tunakuja hapa tukiwa na mioyo yenye utiari, lakini mioyo iliyojawa na shukrani, kwa maana yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Ni kwa wakati mwingine inawezekana tuliachana hapa kwenye ibada ya Jumapili, lakini inawezekana kwenye ibada ile ya katikati, hata kwenye zile ibada za jumuiya ambako Baba wewe mwenyewe uliendelea kutuunganisha, lakini kila tulipokuomba ya kwamba utupe nafasi nyingine kama hii, hakika Baba haya yameweza kutimilika hata asubuhi ya leo. Lakini Baba, tunakuja hapa tukiwa tunakushukuru kwa ajili ya yale yote ambayo umetenda katika maisha yetu, ukiwa umetupa pumzi ya uhai tulio nayo, Lakini Baba, umetujalia afya tulizo nazo, lakini umeendelea kutupa uzima, ijapokuwa wako wengine wenzetu Baba ambao inawezekana wanapitia katika nyakati ambazo ni ngumu, lakini Baba tunakuomba uendelee kufanyika kuwa msaada katika maisha yetu. Baba, tunapokuja na kusimama hapa kwenye madhabahu hii ya neema, tazama tunaendelea kujiungamanisha na mpendwa mtume wetu mkuu, tukiwaombea wale wote ambao wana mamlaka chini yake, mpendwa mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini wako mashemasi, lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Tazama Baba, kwa kuwa tumekwisha kutoka huku na huko, tunapokuja hapa tunaendelea kuwaombea wale wote pia wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa, waliolazwa majumbani, wengine mahospitalini, lakini wengine Baba inawezekana wamekuja ndani ya nyumba yako. Basi tunaposimama hapa tunakwenda sawa sawa na neno lako, tukiomba uweze kumponya kila mmoja. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio walemavu, wengine Baba wapo katika vifungo vya yule mwovu, lakini Baba wengine wapo katika magereza za kidunia. Baba, tunaomba kila mmoja basi uweze kumsaidia, lakini urejeshe tumaini, lakini Baba urejeshe faraja kwa kila mmoja, hata wale ambao wamekata tamaa, wanaopitia katika nyakati ngumu kama kufiwa, kuwapoteza wapendwa wao, lakini wengine inawezekana wako ambao wamepoteza yale waliokuwa nayo. Basi Baba, fanyika baraka kwa kila mmoja, ili basi ukuu wako uweze kutamalaki katika maisha yetu. Basi Baba, ikiwa ni asubuhi nyingine ambapo tunakuja hapa, tunaomba wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu sasa kupitia neno lako ambalo utakwenda kulisikia, lakini tukiomba uweze kutusaidia kwa kutufungua masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, ili tupate kusikia na kuona lile neno ambalo Roho wako anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Unajua fika Baba, tuwapo hapa, inawezekana wako wapendwa wako njiani wanakuja. Basi tunaomba kwa kila mmoja uweze kumuongoza na kufika mahali hapa. Lakini ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea hata kwenye makusanyiko mengine, ambako inawezekana hata sasa sisi tulioko hapa na wengine nao huko wamekwisha kuanza ibada hizi. Basi sote kwa pamoja tusaidie, ili basi ukuu wako uweze kuonekana katika maisha yetu. Tusaidie na utupe na mengine mengi ambayo unaona nafaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena niwakaribishe kwenye nyumba ya Bwana, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, hususan kasisi wetu wa wilaya ambaye niliwasiliana naye hapa katikati, ambapo salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Jumapili hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 4 na mstari wa 14. Nitasoma. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kusanyiko tuketi. Na niwakaribishe basi kwaya, na hakika wanazo nyimbo, watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kusikiliza mafundisho. Unyenyekevu naja mbele zako e Bwana, niruhusu niingie, sifiche uso wako, niruhusu niingie, sifiche uso wako. Mfariji peke yako, mwenye kuosha dhambi, unipe nguvu nishinde, nikutukuze wewe. Unipe nguvu nishinde, nikutukuze wewe.
Asante sana wapendwa waimbaji. Ndugu zangu, akina kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena niendelee kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana, ikiwa ni siku mpya ambayo yeye mwenyewe ameifanya, lakini katika maisha yetu tunaweza kusema ya kwamba ni zawadi, na kila siku mpya inapokuwepo basi ile inayokuwa imepita inaachwa kuwa ni historia, na hii iliyopo basi tunaitumia kwa ajili ya vile ambavyo Mungu mwenyewe inawezekana kwa namna moja au nyingine anakuwa amekusudia. Na siku ya leo ni Jumapili. Kama tunavyojua, katika siku za Jumapili huwa mara nyingi sana Wakristo ulimwenguni kote huwa tunaitumia siku hiyo kwa ajili ya kwenda katika nyumba za ibada kwa ajili ya kumshukuru na kumtukuza Mungu yeye mwenyewe ambaye amekwisha kutupa neema hiyo. Katika siku hii tunapokuja kwenye ibada takatifu, bado lengo letu kuu utaona ya kwamba tunakuja hapa kumsikiliza Baba yetu wa mbinguni ambaye anapenda bado kuendelea kutufundisha kupitia neno lake, lakini kupitia msaada wa Kristo Yesu ambaye alikwisha kumtoa kama mkombozi wa ulimwengu huu. Na kila Jumapili mara nyingi sana inawezekana wakati mwingine tukawa tunayo mipango ya kufanya, tunazo shughuli ambazo tunaweza tukazifanya, lakini mara nyingi sana lazima tuweze kuacha hayo ambayo tungeweza kuyapa kipaumbele. Na kipaumbele chetu cha kwanza kinakuwa ni kufanya ibada. Na ndiyo maana Yesu Kristo analifundisha kanisa ya kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yawayo mengine yote basi kuzidishiwa kupo. Lakini cha kwanza ambacho ni kikubwa ni kutafuta ufalme wa Mungu. Ndicho ambacho ni kitu ambacho ni cha muhimu. Na utaona leo hii tunapokuja hapa, neno ambalo linatuongoza katika ibada hii linabeba kichwa cha somo ambacho kinasema tunakuja hapa kwa ajili ya kuzisikiliza habari za ufalme wa Mungu. Tunasikia wakati ule ambapo Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo anaporudi na kwenda kule Galilaya, basi habari zake zinaenea katika nchi zote za kando kando ambazo zilikuwa zimeizunguka Galilaya. Lakini tunaweza tukajiuliza, Yesu Kristo alikuwa anatoka wapi? Yesu Kristo huko Galilaya wanakomsikia walikuwa wamesikia habari zake zipi? Ni mambo ambayo tunaweza tukajiuliza. Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka mwanzoni kabisa, ukianzia katika sura ya kwanza, kinaonyesha juu ya habari ya namna Kristo ambavyo aliweza kuzaliwa. Lakini unapoendelea katika sura zinazofuata, sura ya pili pamoja na ya tatu, utakutana namna ambavyo Kristo alikuwa sasa anatambulishwa kwa kanisa, lakini namna ambavyo Kristo baadaye alikuja kubatizwa. Lakini katika sura ya 4 unakuja kuona namna ambavyo Kristo wakati ule sasa anakwenda kuanza kazi yake. Anapita katika kipindi ambacho ni cha mfungo wa siku 40, lakini baada ya kutoka huko Kristo anajaribiwa. Na majaribu hayo anayojaribiwa, anajaribiwa na mwovu. Lakini kwa nini anamjaribu? Ni kwa sababu tu aweze kumpima ni kwa namna gani alikuwa tayari ameiva. Tunaweza tukatumia lugha ya namna hiyo. Alikuwa tayari, amekuwa tayari kwa ajili ya kufanya kile ambacho alikuwa anakiendea. Biblia inatuambia kwamba wakati huo Kristo amemaliza mfungo ule ambao alikuwepo nao wa siku zile 40 kule nyikani, na mfungo huu ukiwa katika siku hizo hajapata kula kitu chochote katika siku hizo za 40, ambacho ni kitu ambacho leo hii tukikizungumza tukasema ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kustaajabisha sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba na wakati huo Yesu Kristo ilihali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka huko alikokuwa Yordani na akaongozwa na Roho Mtakatifu wakati huo alipokuwa kule nyikani kwa siku ambazo nimeweza kuzitaja, siku 40. Lakini alipokuwa amemaliza mfungo tu, angalia, mwovu anamjaribu. Na ndiyo maana katika sura hii ya 4 mara nyingi sana unapoisoma utaona ni kwa namna gani Yesu Kristo aliweza kujaribiwa baada ya kumaliza mfungo. Katika hali ya kawaida mara nyingi sana huwa tunasikia ya kwamba watu huwa wanatuambia kwamba nilikuwa katika mfungo, na miongoni mwetu inawezekana tupo hapa ya kwamba wakati mwingine tunakuwa na mifungo yetu binafsi. Wengine utasikia anafunga siku 3, lakini mwingine utasikia anasema ya kwamba nafunga siku 7, Lakini katika siku hizo 7 wakati mwingine anakuwa na masaa kadhaa ambayo atapata chakula. Lakini katika kufunga huko, mara nyingi sana baada ya kumaliza mifungo huwa watu walio wengi wanategemea majibu ya papo kwa papo, kwamba mfungo umemalizika na baada ya mfungo kumalizika ni lazima tu niweze kupokea majibu. Inawezekana tunaposoma Injili ya Luka tukakutana na kitu ambacho hicho tunaweza tukakiwaza hata sisi kwamba Kristo alikuwa amekamilisha mfungo wa siku 40 za kuomba. Na katika kuomba kule kweli kabisa alikuwa haya yanaonekana kwamba ni maombi ambayo yalikuwa ni ya nguvu sana. Lakini baada ya kukamilisha mfungo huo tunaangalia kwamba mwovu anajitokeza mara tu baada ya kumaliza mfungo. Ni mambo ambayo yapo katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi sana inawezekana hata sisi wenyewe huwa tunamuomba Mungu, lakini wakati mwingine tunapokuwa tumeomba, wakati mwingine vile ambavyo tunatarajia tuweze kupokea, inawezekana baada ya maombi tu ya kawaida tusiweze kupokea. Kumbe kuna utaratibu. Inawezekana wakati mwingine umemaliza maombi na ukaangukia katika majaribu. Lakini je, sasa wakati unapoangukia majaribu ni wakati ambao wewe mwenyewe utamwacha Mungu? Ni wakati wewe mwenyewe ambapo utamsahau Mungu? Ni wakati wewe mwenyewe ambapo utaweza kusahau vile ambavyo uliweza kufunga? Ni wakati wewe mwenyewe ambapo utaweza kuacha sasa kumwamini Mungu, ama wewe uaminifu wako kwa Mungu ikawa ni sehemu sasa uweze kuondoa? Ni mambo ambayo kila mmoja wetu unaweza ukajiuliza. Lakini ngoja nirudi kwa Yesu Kristo tuangalie sasa anapotoka katika kufunga huku. Angalia, Biblia inatuambia kwamba anajaribiwa na mwovu. Na ukienda mbele katika mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha aende zake kwa muda. Basi alipomaliza kila jaribu, ina maana mwovu alimjaribu Yesu Kristo kwa kila jaribu baada ya kuwa amemaliza mfungo huo. Anamjaribu kwa kila jaribu. Lakini katika Biblia angalia hapa, yanaandikwa majaribu makubwa matatu ambayo Yesu Kristo aliweza kujaribiwa na mwovu. Jaribu la kwanza, Yesu Kristo kwa sababu yale shetani ama mwovu anaona ya kwamba Yesu Kristo amemaliza mfungo wa siku hizo na ana njaa. Amekwisha kugundua huyu mtu katika siku hizi hakupata chakula. Jaribu la kwanza lilikuwa anamwambia kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe haya, badili jiwe hili ulifanye kuwa mkate. Lakini majibu ya Kristo unaposoma hapa, anamwambia kwamba si kwamba mwanadamu ataishi kwa mkate tu, bali hata kwa neno. Ni majibu ambayo Yesu Kristo anayajibu kwa sababu Roho wa Mungu alikuwepo ndani yake na alikuwa akimuongoza. Lakini tunaweza tukajiuliza, Roho huyu wa Mungu ambaye alikuwa akimuongoza Kristo, je, sisi ni kwa namna gani anaweza kutuongoza? Angalia Kristo ambapo alipokuwa akiondoka ulimwenguni hapa, aliweza kuachia mitume wake ahadi ya kwamba wabaki mahala fulani na kwa muda fulani ambao wenyewe walikuwa wakingojea ahadi ile, akawaambia kwamba anakwenda kwa Baba kumuomba msaidizi, na msaidizi huyo atakapokuwa amekuja tayari atapata kuwasaidia na kuwaonyesha kila kile ambacho wangekuwa wanastahili kukipitia. Ndivyo ilivyoweza kuwa. Angalia, Roho huyo Mtakatifu bado hata hivi leo yupo juu ya kanisa, ambaye hata sisi tunaweza tukamwomba msaidizi huyo na akaendelea kutusaidia. Ndiyo maana katika kuomba kwetu tumekuwa tukijibiwa kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni msaada. Lakini angalia katika majaribu yale Yesu Kristo, jaribu kubwa la pili ambalo mwovu alipata kumjaribu, akampandisha juu. Soma katika Injili ya Luka sura hiyo ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13 utaona. Ibilisi anampandisha juu Kristo. Biblia inatuambia kwamba anampandisha juu ya kinara. Anamuonyesha milki zote za ulimwengu. Lakini angalia, baada ya kumuonyesha milki zote za ulimwengu, si kwamba inaishia pale. Anamwambia kwamba endapo tu ukinisujudia, basi nitakupa milki zote hizi za ulimwengu ziwe mali yako. Lakini Kristo yeye mwenyewe, ili hali ya kuwa bado alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, majibu yake yalikuwa ni kwamba imetupasa kumwabudu Mungu pekee na si vinginevyo, ya kwamba haiwezekani mwovu hata kama angetupa kutuonyesha, kututamanisha vitu vya kila namna, kwa sababu ulimwengu huu umejaa vitu ambavyo katika macho yetu ya kibinadamu tunaona kwamba ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Wakati mwingine inawezekana tukawa tunapoteza muda mwingi katika kuvitafuta hivyo. Wakati mwingi inawezekana tukawa tunahangaika sana kuvihitaji hivyo Vitu ambavyo katika macho yetu ya kikawaida inaonekana ya kuwa ni vizuri sana, na wakati mwingine tukaona ya kwamba si vibaya, kwa sababu ni maisha haya tuliyo nayo hapa duniani. Lakini angalia, Kristo mwovu anamwambia kwamba tazama, milki yote ya dunia nitakupa, kwa sababu vitu alivyokuwa amemuonyesha pale inawezekana vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri sana, majumba, inawezekana milki hiyo ilikuwa na vitu vya namna hiyo, ina vitu vya kifahari, labda magari, labda ina fedha, kuna dhahabu, vitu ambavyo Kristo alikuwa akionyeshwa. Lakini Kristo anasimama katika msingi wa neno ya kwamba wa kuabudiwa ni Mungu pekee. Lakini angalia, bado mwovu hakuishia hapo. Kati ya majaribu yale makubwa ambayo yanaandikwa, nimeweza kusema ya kwamba yanaandikwa majaribu matatu ambayo yaliweza kuwekwa wazi. Jaribu la tatu anamwambia kwamba ikiwa sasa wewe ni mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe amekwisha kusema ya kwamba atakulinda, atakutumia malaika, watakuangazia kokote kule utakakokuwa unapita, na ilihali tayari amekwisha kumpandisha, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mwovu aliweza kumpandisha juu ya kinara, akamwambia jitupe chini, kwa maana ya kwamba wako malaika ambao wataweza kukulinda. Majibu ya Kristo anamwambia mwovu, imeandikwa ya kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Haya mambo matatu ni mambo ambayo yanatokea na Yesu Kristo anavyojibu, ambayo hata sisi anapokuja katika wakati huu ni mambo ambayo yanaweza kututafakarisha. Mwovu anamjaribu Kristo ajitupe kutoka katika kinara, lakini Kristo anamwambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni mara ngapi sisi tunamjaribu huyo ambaye ni Mungu wetu? Wakati mwingine tunakuwa tukiwaza hivi, lakini wakati mwingine inawezekana tunakuwa tukiwaza vile, lakini wakati mwingine inawezekana tunapokuwa tukiwaza hivyo ambavyo sisi inawezekana tunataka iwe katika maisha yetu hayatokei. Lakini ni mara ngapi hata sisi huwa tunamjaribu Mungu? Wakati mwingine inawezekana tunamjaribu Mungu katika yale mambo ambayo tunayafanya. Ngoja nijaribishe, nione kitu gani ambacho kinaweza kikatokea katika maisha haya tulionayo. Wakati mwingine tumeomba hivi, wakati mwingine kama nilivyotangulia kusema, Yesu Kristo anapoomba katika zile siku 40, matokeo yake inakuwa ni kujaribiwa. Lakini baada ya pale anapojaribiwa, angalia, anaendelea kusimama na Mungu. Ni mara ngapi sisi tunamwomba Mungu na tunapomaliza maombi yetu maalum, mara nyingine tunapojaribiwa tunabaki kuwa imara. Je, huwa tunasombwa na hayo majaribu? Mwovu anapokuja katika maisha na kujaribu kutuonyesha ya kwamba yeye anavyo vitu vya kutupa zaidi ya vile Mungu ambavyo anaweza kutupa katika maisha yetu, huwa tunasimama na kubaki katika uaminifu? Ni mambo ambayo tunatakiwa kujiuliza. Lakini angalia, tunapoenda mbele zaidi, angalia haya yote ambayo Kristo aliweza kuyafanya. Tunabaki sasa katika msingi wetu wa somo ambalo tunalipokea katika mstari wa 14. Haya yote ambayo aliweza kuyafanya na akamjibu mwovu hivi, Biblia inatuambia kwamba kwa sababu ilikuwa ni mwanzoni tu Kristo anaanza kuifanya kazi yake, Biblia inatuambia kwamba akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, na habari zake zikaenea kando kando ya nchi zote ambazo zilikuwa zimeizunguka Galilaya. Ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa mno, likabaki kama historia. Lakini kubwa kuliko, angalia katika maisha tuliyo nayo, kuna mambo mengi ambayo tunayapitia katika kuomba kwetu, katika kuishi kwetu tunajaribiwa. Lakini tunapojaribiwa, je, tunabaki katika misimamo yetu tuliyo nayo? Ni mambo ambayo tunaweza tukajiuliza. Lakini angalia katika kuomba kwetu, tuko na utiari wa kusubiri, ama pale tu tumemaliza maombi yetu yale ambayo yanatokea yanaweza kutuondoa katika kuamini kile ambacho tumekiomba? Kwa sababu maisha ya binadamu mara zote huwa anaamini akiomba kitu aweze kupokea papo kwa papo. Huwa mara nyingi ajui ya kwamba kuna mchakato. Nitakupa mfano mmoja. Juzi kati nilikuwa hapa mjini katikati, nikaenda kwenye benki moja kwa ajili ya kutoa pesa, lakini nikawa natumia njia ya zile mashine zinaitwa ATM. Kwenye mashine zile nilipoingia nilikuta, huwa mara nyingi sana huwa naingia pale nikakuta zina utaratibu, na mara nyingi huwa zina utaratibu. Wale ambao wamekwenda pale wanafahamu. Unapokwenda pale ukaingia, wakati mwingine ukakuta labda kuna foleni, utasubiria kwa sababu shida yako ni uweze kuhudumiwa pale. Ile mashine kwa sababu ni mashine ambayo iko katika mfumo wa automatic, lazima tu yenyewe itakuhudumia. Lakini katika kukuhudumia utaona ya kwamba, yani ukiangalia unaweza kuona kwamba kama ina akili fulani ndani yake ambayo inakuwa ikizungumza na wewe, lakini kwa njia ambayo ni ya maandishi kwa wale ambao wanajua kuzitumia. Nilipoingia pale au ninapoingiaga pale huwa naona ya kwamba unapoingia tu, kitu cha kwanza itakudai uweze kuingiza kadi yako. Kwa maana kwamba ni utaratibu, inaanza na utaratibu. Utaingiza kadi yako. Ukishaingiza kadi yako ni sawa tu na wewe umeingia sehemu na umekaribishwa.
Na ile mashine mara nyingi sana huwa ina tabia itakukaribisha. Na mara nyingi sana ikisha kukaribisha itakuomba uchague lugha. Na mara nyingine unapochagua lugha, unaweza kuchagua lugha tu ya Kiswahili ama Kiingereza kwa vile wewe ambavyo utapenda kutumia. Lakini angalia, nitakutolea mfano mmoja. Mimi nilipoingia pale nikachagua lugha na nikawa nimechagua lugha ya Kiingereza tu kwa sababu mara nyingi sana katika mifumo ya vifaa vya kisasa lugha ya Kiingereza imeonekana kwamba ni rahisi kutumika hata kwa wale ambao hawaifahamu. Lakini nilipoingia pale, baada ya kuchagua lugha, nikawa nimechagua lugha ya Kiingereza na nikaendeleza utaratibu wa vile ambavyo nataka nifanye, nikaandika kiwango nachokihitaji, na baadaye tu nimemaliza kiwango nachokihitaji, ikaandika maneno tu. Na mara nyingi sana kwa kuwa nilikuwa nimechagua lugha ya Kiingereza, maneno iliyoandika pale nayo yakumbuka, iliandika please wait, transaction is being in process. Kwa maana ya kwamba tafadhali subiri, maombi yako yapo katika mchakato, tafadhali subiri. Lakini pale wakati naniambia hivyo ya kwamba nisubirie, maombi yangu yako katika utaratibu yanafanyiwa kazi, nikakumbuka jambo moja, kwamba mara nyingi hata katika maisha yetu, angalia, tunamuomba Mungu, na katika kumuomba Mungu inawezekana tunazingatia kila taratibu, tunafuatisha utaratibu. Kama ni kwa Mungu nako tunaweka hizo kadi kwa ajili ya kuchukua maombi ama kujibiwa vile ambavyo tunastahili kujibiwa, basi kuna utaratibu ambao na sisi tunafuatisha. Sasa mchakato unapokuwa ukifanyika hapa, walio wengi ndipo tunapoondoka. Angalia, nakumbuka ule mchakato ulichukua dakika kadhaa, kwa sababu ukienda kwenye zile mashine, nimalizie huo mfano wangu, ukienda kwenye zile mashine huwa zina tabia moja, itategemea maombi yako yatachukua muda kulingana na kiwango ulichokiomba. Kwa mtu ambaye labda anakwenda katika mashine zile anaomba shilingi 20,000 tu, maombi yake huwa hayachukui muda, mara moja tu itakujibu na kukupa na utaweza kuondoka. Lakini mtu ambaye ameomba kiwango ambacho ni kikubwa kidogo, na wakati mwingine kile ambacho nakitoa cha mwisho, ile mashine huwa ina tabia ya kuchelewesha. Inaweza ikachukua hata sekunde 30 au 40, hata dakika moja, bado tu iko kwenye mchakato ili iweze kukuhudumia. Lakini hata kwa Mungu ndivyo inavyokuwa. Mara nyingi sana inawezekana sisi tunaenda kwa Mungu, lakini angalia nilivyotangulia kusema ya kwamba tuna mchakato ambao unakuwepo ili Mungu aweze kukujibu. Na michakato hii yote mara nyingi sana inawezekana unaifuatisha, unaweka utaratibu tu. Lakini shida inakuja pale unapoambiwa tafadhali subiri. Sasa nikawa najiuliza, je, kama hii mashine inakwambia maombi yako yako katika mchakato yanafanyiwa kazi, je, wakati huu kwa kuwa nina haraka niondoke niache kile ambacho nimekwisha kukiomba? Majibu yake katika uhalisia ni hapana. Ni lazima uweze kusubiri ili baadaye irudishe kadi yako na baadaye ikupe kile ambacho umekiomba ambacho ni fedha, kwa sababu tu ni utaratibu ambao ile mashine iko nao. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mara nyingi sana inawezekana sisi tunaomba, lakini unapokuja kwenye mchakato wa kusubiri, tunaondoka kwenye kusudi. Hatui tena wenye kusubiri, tunaondoka, tunakimbia. Yesu Kristo kama asingesimama kwenye kusudi la Mungu, mchakato wa yale ambayo alikuwa ameyafungia kwa siku 40, hapa tunaona ya kwamba angeliweza kujaribiwa na mwovu. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kama tu wenye kusubiri yale ambayo tumejibiwa, yale ambayo tunatakiwa kujibiwa, mwovu hapa katikati atatupepeta, na wakati mwingine tutaweza kudondoka. Ningeweza kuliuliza kwamba hapa kusanyiko, niliuliza kusanyiko, kila mmoja wetu ni mambo gani ambayo aliomba na kuweza kujibiwa kwa utaratibu. Watu walio wengi hapa atakwambia kwamba inawezekana mimi maombi yangu yalichukua muda, mwingine wiki, mwingine siku, mwingine mwezi, mwingine hata mwaka. Kwa mfano nitatolea mfano mwingine ambao ni mdogo. Leo hii ama siku ya jana tuliweza kushuhudia, tukasikia wanafunzi mbalimbali kidato cha pili, darasa la 4, kidato cha 4 wamepata matokeo. Lakini katika matokeo yale, angalia, walikuwa na mchakato ambapo waliishi katika utaratibu wa masomo kwa kipindi kadhaa. Wale ambao ni wa darasa la 4 unaona ni miaka 4. Darasa la 4 kuna matokeo ambayo anayapata baada ya kufanya ule mtihani. Yule ambaye amehitimu kidato cha pili anakwenda kidato cha tatu sasa, sio kuhitimu, ni kwenda hatua nyingine, lakini pale kuna mtihani wa majaribio, tukasema hivyo, wa kumjaribu ili uweze kuona kwamba sasa anastahili kwenda darasa jingine. Naye alikuwepo kwenye mchakato wa madarasa mawili baada ya kuhitimu elimu ya msingi. Lakini vile vile hali kadhalika yule kidato cha 4 anapokwenda miaka ile 4, angalia kuna kitu ambacho alikuwa anakisubiria. Amefanya mtihani wake, na baada ya pale angalia, wako ambao jana tuliweza kusikia, wako ambao wamefaulu, lakini wako ambao hawajafaulu. Huu ni mfano ambao ni dhahiri katika maisha yetu. Katika maisha yetu tuna mitihani.
Ili tuweze kufaulu ni pale tu tutakapokuwa waaminifu kubaki katika mchakato. Tutakapoondoka kwenye mchakato, yale ambayo yanastahili kuja ni majibu ambayo ni ya kutupendeza sisi, hayatakuwepo. Nitolee mfano wale ambao sasa, kwa mfano nitolee mfano kwa hao wanafunzi wale ambao wamefaulu. Sasa hivi ukimtafuta yule ambaye amefaulu, kwake ni furaha, kwa sababu kile ambacho alikitarajia aidha ni kwa miaka hiyo minne yule wa darasa la 4, miaka miwili kwa yule wa kidato cha pili, miaka minne pia kwa huyo wa kidato cha 4. Kwake yeye anafurahia, anaona kwamba kile kitu ambacho alikipitia kwa miaka minne hakufanya kazi bure, amefaulu. Ndivyo ilivyo katika maisha ya mwamini wa Kristo. Ni lazima tujue kwamba kuna mambo ambayo tunayapitia, lakini katika kupitia ni lazima tuendelee kubaki kuwa waaminifu, kufuata taratibu, kubaki katika kusudi la Mungu. Nilipotolea mfano wa ATM, utaangalia yenyewe inapokuwa inakusubirisha ni kuona tu, wakati mwingine inawezekana ikakujibu ya kwamba kile ulichokiomba kinaweza kikatoka, lakini wakati mwingine kama kuna changamoto labda za kimtandao inaweza ikakatisha yale maombi yako, lakini si kwamba wakati mwingine utakaporudi majibu yako hayapo. Si kwamba utakaporudi au mtu mwingine atakaporudi pale, si kwamba fedha haipo. Bado kile kifaa kipo wakati wote, kimesimama katika uaminifu kwa ajili ya kuhudumia. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, mwaka huu 2022 tukiwa bado tupo mwanzoni, watu wengi sana tunaendelea kumwomba Mungu, lakini watu wengi sana bado tunaendelea kuweka mipango. Mungu yeye ni mwaminifu. Kikubwa kuliko ni sisi wenyewe kubaki katika kusudi, kubaki katika njia, kwa sababu katika kuomba kuna njia na utaratibu. Yesu Kristo, angalia matokeo anapotoka na habari zake zinaenea, ni kwa sababu tu alibaki katika utaratibu wa Mungu mwenyewe. Na habari zake zilipoenea Kristo, angalia kanisa hata hivi leo tunaendelea kushuhudia ya kwamba Kristo ni Bwana, Kristo ni mkombozi wa ulimwengu, kwa sababu tu Kristo yeye mwenyewe alibaki katika mstari ambao yeye Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha kumwandalia. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Nitaomba tutasikia tena wimbo kutoka kwa waimbaji fungu moja, lakini pia nitamkaribisha shemasi wetu naye aweze kufika hapa atuhudumie.
Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kuifikia siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya. Lakini vile vile ni jukumu langu mimi na wewe kumshukuru Mungu kwa sababu ametujalia kuiona siku ya leo. Lakini kama tunavyojua kwamba ni kwa namna gani, kama Biblia inavyosema kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi sio wote walioiona siku ya leo wote wameenda nyumbani mwa Bwana, na sio wote walioiona siku ya leo wanayo mawazo ya kuenda nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana mimi na wewe leo hii tunayo kila haki na kila sababu ya kumwambia Mungu wetu asante, kwa sababu ni kwa namna gani tunaweza tukaona ni siku mpya ambayo mimi na wewe tunaweza bado tukaendelea kumsifu Mungu kwa sababu ametujalia kuiona. Tunaona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ile sura ya kwanza, ile Nyakati ya kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, lakini leteni sadaka mbele za Bwana. Mshukuruni Mungu kwa uzuri na utakatifu wake. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaona ni siku mpya ambavyo tunapaswa kukaa nyumbani mwa Bwana, lakini bado tunapaswa kuwa wenye kushukuru.
Lakini ni siku ambayo tunaweza tukaona kwamba ni kwa mwaka 2022, bado tupo katika mwezi wa kwanza kabisa. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana, kama kuhani wetu alivyokuwa hapa, ameweza kutufundisha vyema kabisa kwamba kumbe ukiwa unaongozwa na Roho, pale utakapopita katika majaribu, basi Mungu wako ambaye unamtumikia au unamtumaini atakuwa tayari kukusaidia. Lakini wapendwa, hayo yote yanaweza yakatendeka vipi unapojaribiwa ili uweze kushinda yale majaribu? Katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 21, anasema mjue sana Mungu, uwe na amani moyoni mwako. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika maneno hayo ambayo kuhani wetu ameweza kutufundisha kabisa katika somo letu la leo, tunaweza tukaona ni kwa namna gani Kristo alivyoweza kujaribiwa. Lakini kujaribiwa kwake tunaweza tukaona katika msingi wa somo letu la leo. Ameanza kabisa ni kwa namna gani jinsi alivyoweza kufunga. Na kufunga kwake aliweza kufunga siku 40. Na hizo siku 40 sio kama sasa tunavyofunga wana wa Mungu. Sisi kufunga kwetu tunabadilisha masaa ya kula. Sisi hapo tunasema tumefunga, lakini Kristo hakubadilisha masaa ya kula. Yaani ile kwamba tulizoea kula saa 3, sasa tutakula saa 4. Mtu anasema nimefunga. Lakini Kristo hakufanya hivyo. Kristo aliweza kufunga kabisa, na ndio maana shetani kwenye jaribu lake la kwanza aliweza kumwambia sasa, aliweza kuhisi kwamba huyu mtu ni mwenye njaa. Siku 40 ajara, basi nimjaribu kuanzia kwenye masuala ya kula. Lakini tunaona Kristo anaweza kumjibu kwa sababu anaongozwa na Roho. Kristo katika vitabu vyake ambavyo vinamzungumza aliweza kujaribiwa sana na aliweza kuulizwa maswali mengi. Mpaka akaulizwa na yule mtu ambaye alikuwa huenda atarajii kama atamuuliza. Tunaweza tukaenda mbele kidogo tukaona hata kwa Yohana. Yohana mwenyewe aliweza kumuuliza, na Yohana kama tunavyojua ni mtu ambaye aliweza kumtangulia Kristo na akamtangaza. Akamwambia, tazama yupo ambaye anakuja nyuma yangu. Lakini bado tunaona Yohana mwenyewe baada ya kuwa amesikia habari hizi ambazo somo letu la leo tunasikia kwamba habari zake zilienea katika kando kando ya Galilaya, bado tunaona mpaka Yohana anawatuma wanafunzi wawili na kwenda kumuuliza Kristo kwamba nenda muulize, hivi wewe ndiye au tumtazamie mwingine ajaye? Lakini tunaona Yesu kabla hajamjibu alianza kwanza kuwaponya walio wagonjwa, lakini Biblia inasema akawaponya vipofu wakaona, viziwi wakasikia, lakini bado na viwete walianza kutembea kabla hajajibu wale wanafunzi wa Yohana. Baada ya hapo tunaona akamwambia, nendeni mueleze Yohana yale mliyoyasikia na mliyoyaona. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na viwete wanatembea, na maskini wanahubiriwa habari njema. Ni kwa nini alizungumza maneno hayo? Yohana ni mtu aliyekuwa ni kipofu, alikuwa aoni. Yohana kama angelikuwa anaona basi angemuona Kristo. Lakini bado Yohana ni mtu aliyekuwa ni kiziwi, alikuwa asikii. Kama angelisikia, angelisikia neno la Kristo. Lakini bado Yohana ni mtu aliyekuwa ni kiwete, alikuwa hawezi kutembea. Kama angelikuwa anaweza kutembea basi angemfuata Kristo. Lakini tunaona ni kwa namna gani Kristo anaweza kuwajibu wale wanafunzi wake na kuambia, nendeni mwambie yale mliyoyasikia na mliyoyaona. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaona kumbe ukiongozwa na Roho kuna mambo ambayo bado utanufaika nayo. Hata kuongea kwako, hata kujibu kwako, utajibu kama mtu anayeongozwa na Roho. Tunaona Yesu anawauliza, Biblia inawataja kama tenashara wake. Anawaambia baada ya wale kuwa wamerudi nyuma, anawaambia vipi na nyinyi mnataka kuondoka? Tunaona Petro anamjibu, tutoke kwako twende kwa nani? Kwako kunako maneno ya uzima wa milele. Ni maneno ambayo tunaweza tukaona kwamba ni kwa namna gani ukiwa unaongozwa na Roho, unapojaribiwa ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukajibu. Lakini kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, hivi leo tumekuja nyumbani mwa Bwana kujifunza ni kwa namna gani ukiongozwa na Roho, au tunaona ni kwa namna gani Kristo alivyokuwa amejaribiwa, ni jinsi gani aliweza kushinda. Leo hii mimi na wewe tunaweza tukajiuliza, kama Kristo alijaribiwa kipindi kile, mimi na wewe tutajaribiwa wapi? Lakini wapendwa, kuhani wetu ameweza kufundisha zaidi kwamba ni kwa namna gani unapokuwa umeomba, yapo maombi ambayo unaweza ukajibiwa. Kama tunavyojua kwamba Mungu mwenyewe huwa ana majibu matatu: ndiyo, hapana na subiri.
Lakini wapendwa, huwa mara nyingi huwa tunahitajiga jibu moja, huwa tunapendaga ndio, lakini subiri huwa hatupendi na hapana huwa hatupendi. Lakini wapendwa, kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba hayo majibu yote ni pale tu kwamba unapomuomba Mungu upate kwamba hayo majibu yanaweza yakakutokea wewe. Kwanza unaweza ukamuomba Mungu kitu kwamba ukipate, lakini kumbe Mungu akaona kwamba kinaweza kikawa kinakutenga na Mungu. Kama anavyosema katika kile kitabu cha Yakobo kwamba wakati mwingine mnaomba vibaya, mnaomba ili mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu. Unaweza ukamwomba Mungu kwamba sasa ninahitaji Mungu unipe kitu fulani, lakini kumbe kile kitu ukikipata utakitumia kwa tamaa yako. Leo hii kwa mfano ninaweza nikatolea mfano. Unaweza ukawa na chombo cha moto, sasa ukamkutana mtu labda unawahi, ukampita, akakuomba lifti, ukamkaushia, naweza nikasema hivyo. Lakini unapoondoka kule nyuma yako sasa, kumbe ameanza kuzungumza maneno. Chonkana anyama zimakina hakujipata, yani lindi uiroko bwana. Anaanza kuzungumza maneno ambayo sio. Sasa kumbe Mungu anaona hata nikikupa wewe, hata ukiomba unakitumia kwa tamaa zako. Ndio maana Yakobo anasema kwamba wakati mwingine mnaomba vibaya. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, vile vile jaribu letu laweza likatokea pale ambapo mtu anaweza akakuuliza, hivi wewe unasali dini gani? Sasa ukajibu kwamba mimi labda ni mwanamitume au mimi ninasali kwenye kanisa jipya la kimitume. Sasa mtu akakuuliza lipo sehemu gani? Sasa ukaanza kumuelekeza, nongambira kanisa kariali nyaiva ifo yankai hapo hapo. Sasa ni maswali ambayo unaweza ukaona kwamba sasa hapa huenda nilipo sio sahihi. Lakini wapendwa, nataka nikutoe wasiwasi. Biblia inasema furahini enyi kundi dogo, kwa maana Mungu ameona wapatieni ninyi ufalme wa mbinguni. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara nyingi sana ninapokuwa nimeketi, wakati ninapokuwa nimewakaribisha wale ambao ni wasaidizi wangu waweze kufika hapa kwa ajili ya kufundisha, nami pia huwa najifunza mambo mengi sana ambayo kwa kweli huwa yananiimarisha na kunijenga. Na ndio mara nyingi sana huwa ninajitahidi sana kuwa msikivu. Nisijue kama na ninyi katika darasa hili huwa mnasikiliza vizuri. Shemasi alipokuwa hapa katikati ya mafundisho yake amefundisha juu ya mfano fulani wa wale mitume ambao wakati fulani wako na Kristo, wakawa watu fulani wameondoka. Kristo anawauliza hawa akina Petro, Yohana na wenzake kwamba na ninyi je, mnataka kuondoka? Mimi wanapenda yale majibu ya kwamba tutoke kwako na twende kwa nani? Hawa watu kwa nini wanajibu vile? Kitu nilichoweza kujifunza pale, nimejifunza kitu kimoja tu, mengine ni mengi tu, lakini hicho kimoja niende nacho. Kwa nini wanasema ya kwamba tutoke kwako twende kwa nani? Kwa sababu walijua kwa Kristo hapa kuna uzima, hapa kuna neno ambalo litatupa nguvu, lakini hapa kuna mambo ambayo yatatuimarisha tutakapobaki kwa Kristo. Lakini hapa kwa Kristo bado kuna kusudi la Mungu ambalo Kristo yeye mwenyewe amelibeba. Wanamuuliza tutoke kwako twende kwa nani? Ni mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha ni kwa namna gani imani yao ilikuwa imekomaa. Sasa je, sisi ambao tuko ndani ya kanisa leo hii mtu akikuuliza uondoke hapa, je, na wewe unaweza ukamuuliza uondoke hapa uende kwa nani? Katika somo hili pia tunaweza tukalilinganisha na kungojea. Wakati wa kungojea, mara nyingi katika kungojea, mtu anayesubiria, kama umeenda sehemu mtu anakuambia, labda umekuwa na mtu sehemu akaingia mahara, kuna kitu anatakiwa afanye pale, akakwambia nisubirie hapa. Mara zote ni lazima utamngojea huyu mtu ambaye amekwambia niko mahali anafanya kitu fulani ili atoke. Basi kama mlikuwa kwenye safari muweze kuendelea na safari yenu. Kungojea. Lakini watu walio wengi katika jambo la kungojea zile ambazo ni ahadi za Mungu, kiukweli imekuwa ni ngumu sana. Na hapa changamoto ndiko iliko. Watu walio wengi wameondoka kwenye kusudi la Mungu. Nabii Isaya, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 40 mstari wa 31, huwa anasema bali wamungojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamungojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ni maneno tu machache anayozungumza kule mwanzoni katika mstari huo. Lakini maneno yale unapoyasoma na kuyatafakari ni maneno ambayo yamebeba ujumbe mkubwa sana. Kumngojea Bwana, matokeo yake kuna nguvu mpya unayoipata.
Watu walio wengi katika kungoja imekuwa ni changamoto. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi tuimbe wimbo ule wa 6 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tunasimama kwa ajili ya sala ya toba. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia. Ukimwomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua atasikia. Kusanyiko kwa pamoja tusimame na tutaomba ile sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi wasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Mungu mwenye neema, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Baba ulifanya. Hakika kwa kila mmoja wetu tulifurahia, tunaendelea kuishangilia kwa maana Baba wewe umetupa kibali machoni pako. Tumetoka huku na huko, mbali hata karibu, tumekuja kwenye madhabahu hii ya neema ambapo Baba tumeweza kulisikia neno lako ambalo limeweza kutufundisha juu ya kuufahamu ule ufalme wako, namna unavyoweza kufanya kazi, lakini namna ambavyo tunastahili kungojea katika yale tunayoyaomba, na kielelezo cha kanisa akiwa ni Kristo ambaye baada ya maombi ya mfungo wa siku zile 40 aliweza kujaribiwa, lakini Baba aliendelea kubaki kwenye kusudi lako, kwa maana wewe mwenyewe ulikuwa umekusudia yale ambayo angeweza kuyafanya katika maisha yale ambayo aliweza kuishi hapa duniani. Lakini Baba Mtakatifu, tazama kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Hakika Baba tunajiona tupo huru, tunayo kila haki, na sasa tunakwenda kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika Baba ni sehemu ya kumkumbuka Kristo, lakini kuandaliwa kwa ajili ya kufufuliwa siku ile ya mwisho, ili tukamlaki mawinguni tukiungana na wale ambao watakuwa tayari wamekwisha kuvikwa miili ile mipya, tukishangilia pamoja, tukiimba, lakini Baba zaidi ya yote tukikupa wewe sifa, heshima pamoja na utukufu. Basi Baba, kipawa hiki tunaomba kiendelee kutimilika katika maisha yetu mpaka wakati ule Kristo anaporudi. Tunaomba haya na mengine mengi unaona yanafaa, lakini yanayokupendeza utupe kama kanisa, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Basi wakati tukisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59, Njooni Karamuni, kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu inatoka kwa ajili yako. Kubali pia fikwe kisha uko juu penye enzi kuu tutaziimba tu sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba mwenye rehema, Mungu wewe ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Hakika katika majira haya tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani iko nafasi nyingine ambapo tutaendelea na ibada nyingine ya pili, lakini ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea baada ya ibada hii ambazo ni ibada za katikati siku ile ya Jumatano, lakini ziko ibada katika jumuiya ya kule Gorani siku ya Alhamisi. Baba, wana wako endelea kutukusanya pamoja chini ya mbawa zako.
Lakini Baba, endelea kutusaidia, endelea kutulinda, kwa maana ya kwamba kuja kwetu katika madhabahu za neema ni kwa ajili ya kutafuta uso wako, lakini kwa ajili ya kusema na wewe, kwa ajili ya wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu. Hakika Baba, haya yote tunayafanya kwa kuwa wewe inakupendeza. Lakini zaidi pia Baba, Jumapili hii tumetoka majumbani kwetu, mbali hata karibu. Tumekuja hapa, tumezileta sadaka zetu za shukrani ambazo Baba tunakuomba uweze kuzipokea. Kila mmoja aliyeweza kutoa, basi Baba tunakuomba uweze kumbariki sawa sawa na vile ambavyo sadaka hizi zinabeba maagano, kwa maana ya kwamba wewe umekwisha kutufundisha kwamba kila tutakapokutolea hakika Baba wewe utatubarikia, na umeendelea kutufundisha kwamba tuendelee kutoa kwa mioyo ya ukarimu, maana hiyo Baba wewe ndiyo ambayo unapendezwa nayo. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika wana wako tulipokuja hapa, tunayo mengi ambayo tumeyaleta katika madhabahu hii kama mahitaji katika maisha yetu, katika mambo tunayoyapitia. Na Baba, katika wakati mwingine inawezekana tunakuwa tukiomba kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki wetu walioko mbali hata karibu. Lakini pia Baba, tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ambalo wewe ulitupa kwa neema yako. Wote tunaoishi ndani yake, endelea kutupa hekima, endelea kutupa busara, lakini upendo, umoja na mshikamano viendelee kudumu. Tukiendelea kuwaombea pia wale ambao wanatutawala, kuanzia mpendwa rais wetu na wale wote wenye mamlaka chini yake. Endelea kuwasaidia, uwalinde, maana Baba hao ndio tunasema ya kwamba ni wabeba maono wa kanisa, wa taifa. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa. Kanisa hili tunakuomba uendelee kuliponya, kanisa uendelee kulilinda, kanisa uendelee kulikomboa. Maana Baba tunajua kwamba ni nyakati tulizo nazo, ni nyakati ambazo ni za hatari, nyakati ambazo mwovu ameendelea kulishambulia kanisa. Lakini kwa kuwa Baba tunajua kwamba tunakwenda kinyume naye, huyo mpinga Kristo, basi tunaposimama kila mara katika madhabahu hii tukiomba kwa ajili ya hayo, wewe Baba tunajua fika utaweza kutusaidia. Lakini Baba, tazama tunakwenda pia kuianza wiki mpya siku ya kesho. Lakini wako wana wako, wako wanafunzi mbalimbali ambao wanarejea mashuleni. Baba, tunaomba uweze kuwasaidia katika mwaka mpya wa masomo wanaoanza. Basi ukawafungue zile fahamu zao, ili safari hiyo ya masomo ambayo wataianza kwa mwaka huu ikawe ni ya mafanikio. Maana Baba tunaomba haya tukiamini, tukijua kwamba uko ufaulu katika mitihani yao ambayo watakutana nayo baadaye, hata watakapokuwa wale wengine wakihitimu kama wale ambao tumeweza kushuhudia siku chache na masaa machache ambayo yamepita. Basi Baba, endelea kutufanya tuweze kuiona neema yako, endelea kutufanya tuendelee kushuhudia ukuu wako katika maisha yetu, lakini tuendelee kushuhudia baraka zitokazo kwako, maana haya ndiyo maombi yetu kila tunaposimama katika ibada takatifu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye huruma, tunapofika mwisho wa ibada pia tunajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Basi tunakuomba utulinde njiani tunakopita, ziko hatari nyingi, lakini simama nasi, malaika wako wale walioko zamu, hata wale wasio zamu. Basi Baba waweze kutuongoza, watulinde hata tuione siku nyingine tukiwa na uzima, tuna nguvu na afya tele, ili basi Baba shauku yetu tuweze kuendelea kurudi ndani ya nyumba yako, tukusifu, tulisikie neno lako, tuendelee kufundishika, roho zetu ziendelee kuimarika, tuendelee kupata faraja na tumaini kwa ajili ya majira yale ambapo yanayokuja kwa ajili ya Kristo kulichukua kanisa. Unajua fika Baba, kila tunaposimama hapa tuna mengi ya kuomba katika kutaja, lakini kwa uchache wa hayo utusikie, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana. Basi tuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Niombe sasa waimbaji watatupa wimbo fungu moja kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Waimbaji tafadhali karibu.
Asubuhi njema,
Asubuhi ya furaha,
tutakapovuka
mto wa Yordani,
tukishangilia,
tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya,
asubuhi njema,
asubuhi.
Futa machozi kwa furaha, washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Zote za dunia watazisahau kule, wakiingia mbinguni wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Asante sana waimbaji.